Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Majina, mimi naitwa Gerald Musabila Kusaya. Mimi ndiye Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Ndugu wanahabari, mtakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2021, katika eneo la Kilwa, wilaya ya Lindi, ndani ya eneo letu la Bahari ya Hindi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kamandi ya Wanamaji, na kwa kushirikiana pia kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vyote vya kiutendaji hasa vinavyofanya kazi ndani ya Bahari ya Hindi, kwa pamoja tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya zina jumla ya kilo 859.36 ambazo zinajumuisha aina mbili za dawa. Aina ya kwanza ni heroin hydrochloride ambayo kiasi chake ni kilo 504.36, na aina ya pili ni crystal methamphetamine ambayo hii ina uzito wa kilo 355. Hili jina hili la methamphetamine ni gumu kidogo, na ninyi inabidi mpate mazoezi kidogo kuweza kulifahamu hili jina, lakini taratibu kwa kadri ambavyo tunaendelea, nyote wanahabari pamoja na sisi mamlaka tutakuwa tukiongea lugha moja. Ndugu wanahabari, katika tukio hilo la tarehe 24 kama nilivyotajwa hapo awali, tuliweza kuwapata watuhumiwa saba, na watuhumiwa hapa saba wote uraia wao umetambulika kwamba ni raia wa Irani. Majina ya watuhumiwa hao saba ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jah Mohamed Miran, umri wake ni miaka 42, na huyu ndiye nahodha wa jahazi ambalo lilikutwa na zile dawa za kulevya. Na nyote mtakumbuka ya kwamba hawa watu walikamatwa wakiwa ndani ya jahazi, na hilo jahazi ndio lilikuwa limebeba kiasi chote cha dawa kwa kilo ambazo nimezitaja. Lakini mtuhumiwa wa pili anaitwa Amir Mohamed Kosam, na huyu ana umri wa miaka 35. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Isa Baluch Ahmad, miaka 30. Salim Baluch Fed Muhammad, umri miaka 20. Mwingine anaitwa Ikba Pakili Muhammad, miaka 22. Nawad Nuhad Nur Muhammad, miaka 19. Na wa saba ni Mustafa Nowan Kadribaksh, umri wake ni miaka 20. Na nipende kuwaeleza ya kwamba leo tarehe 30 ya mwezi wa 4 ya mwaka huu 2021, watuhumiwa wote hawa saba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkoa wa Lindi mbele ya hakimu Mheshimiwa Maria Batulaine na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kesi ya dawa za kulevya ikiwa ni kesi namba 2 ya mwaka 2021. Ndugu wanahabari, ukamataji huu wa kiasi kikubwa hicho cha dawa ambacho nimekitaja cha kilo 859.36 ni ukamataji mkubwa ambao hujawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini ambayo ilianzishwa mwezi Februari 2017. Niseme kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu mapambano ndio tumeanza. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Watanzania ni lengo letu sisi mamlaka kuiona kwamba sasa Tanzania inakuwa ni nchi huru isiyokuwa na matumizi ya dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, Vita hii tunayoipiga ya dawa za kulevya ni kutokana kabisa na madhara mbalimbali ambayo tunayafahamu na mengine hamyafahamu yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa kutaja machache tu, matumizi ya dawa za kulevya imekuwa ikisababisha magonjwa mbalimbali, na magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya akili, urahibu, moyo, ini na mapafu. Matumizi hayo pia ya dawa za kulevya huchangia kwa kiasi kikubwa sana katika maambukizi ya VVU, virusi vya homa ya ini na kifua kikuu miongoni mwa watumiaji ambao Watanzania wanaotumia madawa hayo na wenyewe wanakuwa ni waathirika katika hili. Aidha, matumizi ya dawa za kulevya husababisha kukithiri kwa vitendo vya kihalifu katika jamii kama wizi, utapeli, uporaji ambao hufanyika kwa lengo la wale wahusika kutaka kujipatia fedha za kununua dawa hizo ili waendelee kuzitumia. Wafanyabiashara wa dawa za kulevya huendesha magenge ya utekaji, mapigano na mauaji na kuifanya jamii kuishi kwa uoga. Hali kadhalika, wauzaji wa dawa za kulevya wana kawaida ya kujihusisha na biashara nyingine haramu kama biashara ya usafirishaji wa binadamu, ambapo waweka watu rehani, yaani lugha rahisi ambayo tumezoea tumesema kuwaweka watu bondi. Lakini pia tumeona kwamba magenge ya namna hii yanakuwa yanajihusisha na biashara ya silaha za magendo, meno ya tembo na kadhalika. Wafanyabiashara hawa huweza kuvuruga usalama kwa kufadhili vita na ugaidi, na mifano mbalimbali ipo ndani ya Afrika na nje ya Afrika pia. Kwa upande wa kiuchumi, dawa za kulevya huambatana na utakatishaji wa fedha haramu zinazotokana na biashara hiyo, ambapo madhara yake ni pamoja na kuhamisha nguvu ya kifedha kutoka serikalini, masoko na wananchi na kwenda kwa wahalifu ambao ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Kwa upande wa mazingira, ndugu wanahabari, pia tumeona kwa maana kwamba sisi mamlaka tunatambua dawa za kulevya sio kama heroin tulivyozitaja tu, lakini pia zinahusisha bangi pamoja na mirungi. Kwa hiyo kwa upande wa mazingira, kilimo cha bangi na mirungi hufanyika katika maeneo yasiyofikika kirahisi kama vile kwenye milima, misitu na kwenye vyanzo vya maji, na hivyo kusababisha kukauka kwa vyanzo vya maji na hatimaye kusababisha ukame na wakati mwingine mmomonyoko wa ardhi na kutoweka kwa baadhi ya viumbe hai na uoto wa asili. Ndugu zangu wanahabari, madhara ya dawa za kulevya ni mengi. Tukitaka kuyataja tu hapa, kama tungeweza kuwaletea ile karatasi ya madhara, yako zaidi ya 100. Kwa hiyo yapo yale mengine makubwa yanayoonekana moja kwa moja, lakini kuna mengine yasiyoonekana moja kwa moja, lakini yanakuwa yanamwathiri. Na ukitizama kwa ujumla wake, dawa za kulevya maana yake zinamwathiri binadamu. Binadamu ndiye mwathirika wa dawa za kulevya moja kwa moja, kwa maana kwamba ndiye anayepata magonjwa, ndipo sisi tunapunguza nguvu kazi. Lakini pamoja na hayo pia tumeona hata kwa wanaume anapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vyema kwamba hii vita tunayopambana nayo tuhakikishe ya kwamba sasa tunapambana hii vita, na hasa tukilenga cha kwamba tunataka kuwa na kizazi cha Watanzania ambao hawatumii kabisa dawa za kulevya, kwa maana kwamba sasa tunataka tuwe na nguvu kazi, lakini pia tuweze kuendeleza kizazi, kwa maana kwamba vizazi cha sasa na kijacho kiweze kuwa endelevu. Lakini tukiwa na vijana ambao hawawezi kuzalisha katika swala zima la kiuchumi na mengineyo, ni dhahiri kwamba tutakuwa na taifa ambalo litakuwa ni regerege. Hivyo basi, ndugu wanahabari, nitumie fursa hii ya kuwa nanyi leo. Kwangu mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka hii, nitoe onyo kali kwa Watanzania na raia wengine nje ya nchi au walioko ndani ya nchi ambao si Watanzania, ambao wanajihusisha na biashara hii haramu ya dawa za kulevya. Niwaeleze ya kwamba mapambano sasa ndiyo yameanza katika suala zima la kwamba mamlaka ya kuzuia na kupambana dawa za kulevya hatutalala, tutafanya kazi usiku na kucha, kwa maana kwamba sasa ni wakati mwafaka ambao sasa tutafanya shughuli zetu kwa ukamilifu kwa kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama vyote vilivyoko nchini.
Hii ni Fullshangwe TV.
Habari zaidi.